Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nimesikia baba ananong'oneza, ananiambia niongee tena na watu wa Kenya na East Africa. Ameniambia niseme Ruto kwa sababu ya sadaka zake na kesi ya mahakama kuu inayoanza siku ya kesho, Ruto atashinda asubuhi na mapema, na Ruto ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Natamka, nimesikia ananong'onezwa, we Dr. William Samoei Ruto, wewe ndio rais wa tano wa Kenya. Hii kesi nimeona sadaka za Ruto zimesimama kumshindia, na mimi nakutabiria sadaka yako ikufanye uende mbio. Wakati walipokaa au usalama wa taifa, wakakaa state nzima, wakakaa rais, wakakaa deep state, wakasema, wakamweka chini, sadaka zake zikasimama zikamuinua. Nataka sadaka zako ziinue biashara yako, sadaka yako inue ndoa yako, sadaka yako ikuinue kama Ruto. Leo hii natabiri tarehe 28.
Yes, sir.
Inatakiwa ndani ya siku 14 ambazo zimebaki siku 7 hukumu iweze kutoka. Ruto, hukumu ndio hii. Na kutamkia kama nabii wako.
Oh, yes.
East Africa nzima nisikieni.
Yes.
Naitwa the Sniper One Flash Aradi.
Flash Aradi.
Niko Dar es Salaam Ubungo.
Hey.
Naitwa nabii ninayeona.
Hey.
Naitwa nabii mjanja, nimepakwa mafuta kijanja.
Kijanja.
Baba ameniambia anaingia ikulu ya Kenya sio Raila Odinga, ni Dr. William Samoei Ruto. Piga kelele, sema Ruto mara tatu.
Ruto. Ruto. Ruto.
Kinachomuingiza ni sadaka, Sio kitu kingine.
Sadaka zake.
Ruto wanamuita mwizi, lakini mtu wa sadaka.
Oh, yes.
Nataka sadaka itakase watoto wako. Nataka sadaka itakase biashara yako. Nataka sadaka yako uliowahi kutoa kwenye madhabahu hii ikalete matokeo yako. Watu wanashangilia kama wanaroga.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.